Yaani mtu ako 20 rematch. Nasikia ameambia watu, Mwakio ananiambia ameambia watu, mtu mwenye anangoja ni mimi. Nani amewambia mimi ndio niko msoft? Eh? Kama Bravin ndio nashikanga kama karatasi namna hii naangusa chini. Bravin, tuwacheza na mimi. Uliza Konji akwambie mama yangu ni nani. Boxing. Eh? Bravin. Kama Bravin ati hakula ugali turudi uwanjani. Haya. Wanasema ati mimi ndio nimebaki. Mchana aliwaambia ati Nyakwar ndio anataka kupiga. Mwambieni kuna uwanja ingine hapa inajiita Jacaranda. Akuje hapo tumalizane pia mimi na yeye. Eh. Akuje mimi naye. Siko changi chumvi na pilipili kwa kibeti yangu. Eh. Wakati na unasugua uso na mimi nakunyorosha. So nasikia anani target sasa. Mwambie niko ready. Mahali popote atanipata hata kama niko baa, aanze tu. Eh. Mnajua mimi ninatoka Kisumu Osiri. Ulizeni Nyakisumo. Sisi wanawake wa Kisumu tunakwanga na vichwa ngumu. Kwetu ni Kisumu Osiri. And us Luo from Kisumu Osiri tunajijua. Ule ni wa Homa Bay ndiye alikamatwa hivyo. Homa Bay, lakini watu wa Homa Bay. No road.
Disconnected.
No road wadiri.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unampiga kofi ngapi hivi mpaka nalala chini? Mi ujinga Jennifer hizi nileteanga ujinga juu mimi naweza mkanyaga. Kuna ujinga. Anakuja kwanza vita hapa nini? Tunaweza mpiga mpaka tutoe hiyo wig. Hakuna ujinga gani huyo? Watu wamekuja matanga na yeye amekuja ati mnatusiana. Hapa ni matusi ama ni?
Cindy akukwamua.
Mimi naweza mtandika. Juu ako na ujinga, anatembea na mtu ako na pesa na hana akili. Akili yake iko kwa
Nakupenda sana sitaficha. Kama kukupenda ni makosa, kama sio wewe nani tena? Na tunataka 100,000. Ulisema wewe mtu atakupiga unampea 100,000. Team Jennifer wana need 100,000 Kenya shillings before unitusi. Mchana story licho usiku. Ushamfungua tena mchana unakanyaga nyakwa. So we need 100,000 you promise us. Hiyo 100,000 nataka kugawia compensation 50K budget yangu. 50K nilipe John Cena. Jennifer John Cena. So 50,000 nipe comment section, 50,000 nipe John Cena. So we want 100,000 you promise us. Ulisema we mtu yote atakao kupiga utalipa 100K. Madam, tunataka pesa. Pesa yetu, pesa yetu, pesa yetu, pesa yetu, pesa yetu. Dansi Nyakwar. Nitakudansia. Nitakudansia. Yaani mtu ako 20 rematch. Nasikia ameambia watu, Mwakio ananiambia ameambia watu, mtu mwenye anangoja ni mimi. Nani amewambia mimi ndio niko msoft? Eh? Kama Bravin ndio nashikanga kama karatasi namna hii naangusa chini. Bravin, tuwacheza na mimi. Uliza Konji akwambie mama yangu ni nani. Boxing. Eh? Bravin. Kama Bravin ati hakula ugali turudi uwanjani. Haya. Wanasema ati mimi ndio nimebaki. Mchana aliwaambia ati Nyakwar ndio anataka kupiga. Mwambieni kuna uwanja ingine hapa inajiita Jacaranda. Akuje hapo tumalizane pia mimi na yeye. Eh. Akuje mimi naye. Siko changi chumvi na pilipili kwa kibeti yangu.
Unasugua uso na mimi nakunyorosha. So nasikia anani target sasa. Mwambie niko ready. Mahali popote atanipata hata kama niko baa, aanze tu. Hey. Mnajua mimi ninatoka Kisumu Osiri. Ulizeni Nyakisumo. Sisi wanawake wa Kisumu tunakwanga na vichwa ngumu. Kwetu ni Kisumu Osiri. And as Luo from Kisumu Osiri tunajijua. Ule ni wa Homa Bay ndiye alikamatwa hivyo. Homa Bay, lakini watu wa Homa Bay. No road.
Disconnected.
No rodhu adiri. So amesema ananitafuta akanichamba sana, naona mnasema amenichamba. Mimi hata unichambe upige somersault. Madam, 25 years is not looking good on you. 25 years, kama huyu ndio wewe na uko 25 years old, go work for your body. In fact, unapatia watoto wa shule university aibu. Kama hiyo ni 25 years old in your body, it's your time to check for the gym. Wake up in the morning, run. Mgongo inakaa kama mkokoteni, kichwa hata ina kisogo. Madam, this is your body and you call yourself 25 years old. And this is your body. Mothers, Young Mothers Union. Comment section kama you know you are watching my live and you are 25 years old. Go tell your boss to work for the body. Go see Team Nyakwar. Tuko 78 years old and we are looking like 25 years. So this is the lady. Hii ni yeye akiwa Nicki Minaj. Akatoka kwa Wakikuyu akiwa Lwanda Magere. She was looking good. Few moments later. Few moments later. Yaani unaenda burial ukikaa kama Nicki Minaj. Ambare. Unafika burial kama we ni Ambare. Eh? Unafika burial ukiwa Ambare. Lakini unarudi kama umetwangwa. Umetwangwa kierere. Kierere. Na pia ati unanitukana mimi Nyakwar. Eh? We pia unanichamba mwili. Mimi Nyakwar, hata tukisimama na mgongo peke yake. Go just work for your back. 25 years old. Tumefungua live, ona venye kanakaa. Nicki Minaj. Few minutes later ni Lwanda Magere. I'm beautiful. Filters mumejaza kwa hii app. Mtu anaangushwa chini kama tingatinga. Nyakwar ni ajusa, ajusa mwenye ame maintain mwili yake. Hata hapa hawa watu wanajua. I maintain myself. I am going, afadhali niruke, niruke watu wacheke, but I know what I'm doing. Mtoto anakula sufuria yote. Yaani alitegea huko kwa Wakikuyu, atakula hadi afende venye alifende kwa Otuoma nikamsikilia. Wacha apate chakula kula. Mkufi naye akasema huyu anaenda kunitangaza kwa TikTok hakukula kwangu. So before atangaze mimi, wacha nitume malaika akamnyoroshe. Si ulinyoroswa na huku unanitusi kwa platform yako. Hii ni mwili ya kunitusi nayo. Wacha maslay queen wanitusi. I'm okay with that. Kama wewe unakaa hivi, don't talk about my name bana. Mtu anatoka akiwa Vera Sidika. Alafu anagongwa anarudi kama anakaa Lwanda Magere. Amechapwa, amekuja akiwa hivi.
Lakini few minutes later alikuwa anakaa burukenge. Nepiere. Matako ndogo kama eulogy ya mwizi. Wig hata sijui ilienda wapi. Wig hata sijui ilienda wapi. Nguo ikararuliwa na mawe. Kwani ilikuwa nguo gani hadi mawe ikararua? Ati amefunga platform eti Nyakwar sijui nini. Ajusa, huyo Ajusa, I can never look even like this even in person life. Sijawahi kukaa hivi kama huyu mama. Timu yake 25 years mnatuaibisha. Endeni mkapunguze mwili, mkifika time ya Ajusa kama sisi, mukae looking good and young. So wakina Nyakwar Majusa ndio sahi ni watoto kwa TikTok. Na kana kanga kachafu ndio kwa maana anachukua tawela anajinusa nao kinembe. Ni mchafu hata I don't think kama alioga hiyo siku. Haikosi baika ilikuwa inanuka. Kana kopanga maji hiki kitakataka. Ona mgongo yake. Comment section hata afadhali mungeniambia huyu dema hajanichamba. Lazima tu mungeniambia eti Nyakwar Cindy amekuchamba. Conjestina. Tiaba. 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 Ndio huyo Mumeru kakamata. Ndio huyo Mumeru kakamata. Mumeru nayo nayo. Mumeru katwanga punglu. Twangala. Mumeru. Yes. Ndio wao. Charaza. Guys, laughing is the part of therapy. Laughing is the part of therapy. We are going through a lot in life. Laughing is the part of therapy. If you don't want to laugh, hapa kwetu hatunanga maneno mingi. Sasa hiyo ni yako. Comment section. Wow. Dada ako chini anaomboleza. Please forgive me. Please forgive me. Jennifer, I will never repeat it again. Jennifer naye, unataka kupiga nani wewe? Mdada, weka mawe. Weka mawe. Hey. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Nasikia timu watoto wadogo. Leader wenyu ndio huyo. Your leader. Your leader. Look, your leader. Very, very beautiful. Ako beautiful lakini mwambie aende apunguze body kidogo. Very beautiful. Lakini mwambieni achape upande wa huku juu. Akule tu akifanya workout. Yeah, mdosi wenyu ni very, very beautiful. Ni venye alitoka kama Vera Sidika. Majusa wakamwambia leo unarudi huko kama unakaa Lwanda Magere. Team Ajusa, we don't play with you. Mnanyoroshwa, mnavaa pumps na wig ya pesa, mnarudi bila wig. Sahi kila mahali mtakuwa mnaenda mjue mtarudi bila wig. Hamwezi kuwa warembo kutushinda na mawig. Mnarudi bila wig. Sa mkae mnajua nguo tutakuwa tunararua na mnarudi bila mawig. Wacha nirudi nijibu sasa ma comment section kidogo. Ndio huyu Manyakwara. Type sasa. Type. Type. Unaniandikia so what? Ni mimi ndo unaniandikia so what? Mwanamke mguu ndogo ni kama nyaseme, ichamo ng'ang'a ma pachi olal. Isedhi Seme inyamori gi ng'ang'a ma pachi olokore. Sasa unaniletea depression hapa. Umeenda huko Seme, umekula ile ndege inafanyanga ng'ang'a, ng'ang'a, ng'ang'a. Hadi akili Ruka.
At the copper color cup.
What is that? Yeah? Kanya. Hey, majuza. Watu wa Nyakwar sisi hatuogopangi kitu. Hata muandike mupige somersault. Hata upige somersault. Imagine njaa ndio imekutuma uandike ujinga. Wenye wako na akili, wanawake wametoka kazi, hawa wanacheka tu. Uko na njaa ndio kwa maana una type ujinga hapa. Type hadi upige somersault. Hebu angalia level yako kwanza. Angalia mademu wenye wako na pesa. Timu Nyakwar tunakwanga wanawake tumejiweza. Huwezi pata watu wangu wakiandika ujinga. Eh? Ni hao wenye mnajionaga mko wadogo kwa age lakini vinemba zinakaa kama gorogoro tano ya beseni. Mtu ni mdogo uso lakini kenye amebeba kwa ngodha ni rika ya elephant. Eh? Sasa mmeleta hapa sira zenyu za kujiuza mwili hapa.
Nyakwar mambo.
Hii platform ni ya wenye wako na akili, wana grow kimaisha, kibiashara. Tunajiita mkutano, tunaona venye watoto wetu watasoma bila fathers. Tunaenda sherehe sisi wenyewe kwa wenyewe bila wanaume. So mmeleta mbwakni hapa, mmetoa huku huko mahali mnajipanguza na towel mkijinusa makinembe. Hapa tuna grow as women without men. Sawa? Tunafunza each other how we can grow up our children with discipline. How we can maintain to go and work hard for ourselves. Sawa? Sasa wewe na njaa yako na ujinga, andika ujinga hapa. Utajua si hujalazimishwa kutuwatch. Ndio kwa maana mumenona kwenyu, mama yako leta omena uswage. Mama yako lete mbuta uswage. Mtu amejaa kwa nyumba hadi mamake anashindwa kanyage wapi. Kazi ni kuzaa kama punda. Inge, inge, inge. Freedom to your mother. Your mother need freedom. Na unakuja hapa unaongea hapa kwa comment. Na mtoto hatujui venye anasoma huko village. Haujui venye mtoto wako anasoma huko village. Amepewa uji hadi tumbo inakaa kama super drum ya 210. Juu hutumi hata pesa nyumbani. If you cannot even afford to stay with your kids, don't talk in my platform. You are not my age. And you are not even my class. Pelekeni ujinga huko kwa mama yenyu huyu. Pelekeni ujinga kwa mama yenyu. Mama yenyu ndio huyu. Si mimi Nyakwar. Pelekeni ujinga kwa mama yenyu. Mama yenyu ndio huyu. Hapa ni wamama wenye wameenda shule, wanawake wenye wanafanya kazi. Wanawake wenye huwezi pata wakiintroduce different fathers kwa watoto wao. Wenye wako hapa ni wanawake wenye wanajua kenye wanafanya kimaisha. Wenye wako kwa hii live yangu sio wanawake wa kuuza vinembe kama mapaka. Endeni kwa mama yenyu, ndio huyu. Ndio huyu mama yenyu anakaa kama mkokoteni. Hala. Nakuja hapa na mahasira. Tupeleke mahasira huko. Una shout. Simu ulibaiwa na kibogoyo, ulipata bwana mwenyewe mwenye hana meno. Akakubuyia simu ya M-Kopa unalipa 30 bob per day. Hakukuonyesha there is a nini, reduce the volume of your phone. Hakukuonyesha. Ulipata bwana wenyewe mwenye meno imeshaisha yote. Akanlarge lips hadi kwa safu huku, hakukwambia your phone kuna button inaitwa reduce the volume of your phone. Si ndio mama? Uliangukia bwana ya wenyewe akakuchukulia simu yenye unalipa 30 bob per day. Unaniletea hapa makasiriko. We don't know our tomorrow. We will laugh. Kama ni kucheka, tutakuwa tunacheka kila siku. Kitu yote imeletwa kwa public domain, lazima tu address. Ningekuwa nimekula ugali. Haikuwa ni venye kwa matanga kukuwa na ugali. Ningepata ugali. Nimekubali alinipiga, lakini si basi kama unanipenda munitumie M-Pesa.
Ndio, lakini simunichangie. 07 ndio hiyo namba kwa bio. Unipe kitu. Ndio alinipiga, lakini simunisaidie. Unajua kwa matanga nilikunywa tu maji. Pole kwa mama yenyu, pole sana kwa mama yenyu, team 25 years old. Tunawapa pole kama sisi majuza team Nyakwar. Tunawapa pole sisi kama watu wa 25 years old, tunawapa pole, mumetuaibisha. Vile munajionanga warembo jamani, hizi ni nini jamani? Team 25 years old, mukacha up na mwili zenyu munakaa kama Probox. Kazi yenyu ni kuleta wanaume kwa nyumba zenyu, mnadinyiwa mbele ya watoto bana. Mumekuwa mkituaibisha miaka mingi kwa TikTok app. Hey! So kama unajua wewe unatoka 25 years old, go follow your mother. Ndio huyu mama yako when was Nicki Minaj and when your mother was Lwanda Magere. So go meet your mother. Your mother is here. When your mother is ni Feraf Sidika. Hapo ndio unakuja hapa kwa kamera kwa nini?
Wangu kwa hii.
Ulikuwa unakuja unajua Cindy atakuona. Ukitaka kukujaga kwa kamera unaniambia. Chukua mtoto mwende mwatch bedroom huko. Mwacha akili kid. Hey. Hey, yes. Nawapenda sana sitaficha. Kama kukupenda ni makosa, kama siyo wewe nani tena? Watakaosema na waseme, wengi watu onana kwa macho, machozi yatoka kila siku, kama siyo wewe nani tena? Watakaosema na waseme, wengi watu onana kwa macho, wachozi at age ngapi? 76. Can you see age 57, 56? The way hata tunakamata ngoma ngoma hivi tu ngoma na kwa ameamuka anataka kukatika. Eh? Nimeweka tu ngoma na katika na katika kama mtoto wa 10 years. Ni nini watoto wangu?
Shafunga.
Mnajua venye nawapenda haki.
Shafunga.
Kuja unichuma mama.
Shafunga.
Bravin kama nichuma mami, your mommy. Nawapenda sana watoto wangu by the way.
Go to mom.
May God give my kids long life to live and achieve what you people deserve. Chum your mommy. I love you so much. Apondi, come and hug me.
Shafunga.
Okay, chum.
Okay,
Chum, not you, Aposh. Eh,
To mommy. I get it.
Hug me. Thank you. Okay, go in the bedroom and play. Go and play. Go and play station. Hey, so comment section. Nawarudilia tena. Don't mix the kids in the fight in TikTok app. What? Watoto wana eti wacha nikupin. Sijui ka comment yako imekimbia haraka, madam. Madam, wacha niwaambie hata saa hii unaona venye amenichamba si mchana na nimemrespond saa hii. Hii vita ya hawa watu wacha kuingilia. Tumekuwa tukitokanana na bado tuko kwa platform moja. Hata si unaonanga saa zingine tuko kwa platform hadi ananiambia kwa kitu kwa WhatsApp hivi na anacheka nyinyi, anawasengenya through WhatsApp. So hata vita ya Jennifer na famous TikToker, musi hold hizi grudges. Hizi vitu ni wewe unabeba mzigo, si yako. Kesho hawa watu wanacheza game pamoja. Imagine wewe umebaki hapo. Nachukia huyu, nachukia huyu. Nani amekwambia sisi tunakupenda? Demo pia wewe unanichukia, pia wewe kuna watu wanakuchukia. Imagine mchukie ni hizi vitu kama mkipata Cindy ananichamba. Go there to laugh. Cheka venye ananikanyaga. Ukikuja hapa nikanyaga Cindy, cheka, hao watu wako hivi. Lazima mpewe drama. Mnataka mtoe wapi kicheko? Si lazima. Lazima mupewe kicheko kwa Cindy, mkirudi kwa Jennifer kicheko, mrudi kwa Nyakwar kicheko. Mimi nimetokana na Cindy how many years? Si mnatuonanga comment tukicheza game pamoja. Tena hadi mnaandika hapo, kwani mnaongeanga? Hey, we don't hold grudges. Lakini at this time ni kama ni too much. Hey.
At this time imeenda sana. Itakuwa sawa kweli? Anakutusi. Endeni mucheke tena huko. Tena mkisikia ananitusi tena mnahama huko. Tena mnaandika turu turu charaza turu turu turu. Andikeni mama yenyu hivyo. Turu turu. Kumbe mnajuana eh. Si comment section huoni wenye wako hapo wanakwambia watu wanajuana. Na si unaonanga wakicheza game pamoja after kutukanana au uonangi? Ni lini? Ilikuwa ni lini? Example na nani? Na nani? King amewahi kukosana na Kolo. Ilikaa kama 2 weeks hivi wakarudiana pamoja. Maybe ninakupigia simu. Nilikuwa nakutumia kitu mimi nikastukia sijui nimetuma wapi. Eh? Ako airport, anaenda Mombasa. Hata hiyo message yake niko nayo hapa. Anaenda Mombasa. Alinitumia kabla wa fight eti anaenda Mombasa. Najua hadi anaenda Mombasa. Si alini text kwa simu gani? Bring the phone. Nikiwaambia watu wana hiyo ni kabla wapigane. Sasa hii naye nimemchamba, sidhani kama naye amenichamba pia. He. Kwenye kila platform ilikuwa ina analyze. Sasa mimi nikianalyze nimekosea wapi? Kuanalyze tu. Kila mahali watu walikuwa na analyze hiyo vita. Sasa mimi akasema kubuy gari. Congratulations. Wewe unabuy yako lini? Wewe una shout out kubuy gari na wewe unabuy yako lini? I say go in the bedroom. Go. Play Akili Kid. There. Bitugi. Play. Akili Kid. Mfungulie hiyo simu. Mlango ile ya kutocho. Mlango ile ya kutocho. Play. Play Akili Kid. Unanisumbua na pia he acheze. Utavunja mtoi. Simuvunji, ni venye na mtrain tu. When you have even passengers in the house, make sure umepatia mtoto chakula shibe ili akuja akasumbua wageni. Usikuwa we ni mama mwenye unalisha wageni wako, watoto wanakula mwisho. Unapatanga mtoto anakujanga anakuaibisha mbele ya wageni. If you have passengers, anybody in your house, give your children food first before upatie wageni kwa nyumba yako. Watoto wanaweza wakakuaibisha. Hizo hizo sahani za Luminarc yenye umewekea pasta kuja kulie. Watoto wako ndio wakuwe wageni wa kwanza kwa nyumba yako. Sipatie watoto sahani ya plastic ukingoja pasta wa kanisa akuja kule na sahani za maana. Unajua kupikia pasta nyama fry na bwanako anakuja unampea sukuma. Akili yako ni mzuri kweli? Wageni wako ni watoto wako kwanza, ndio unaweka first priority. We tumeweka nini? Umeweka vyombo. Mambo na passengers imetoka wapi? Mbona mnacheka? Mbona mnacheka? Si mimi naambia ukweli. Kuna wamama wanapika nyama fry juu pasta anaenda kwa nyumba yake. Na bwana anapea sukuma. Bwana yake anapea chakula kwa sahani ya plastic. Sahani eti amewekea watu wa kanisa. Watoto wako ndio hizo vyombo wanafaa kukulia. The best. Oniseme, nimesema passengers. Niseme visitors. Oh, asante kwa kunirekebisha Kisungu. He, sikuwa najua. Poleni. Comment section ni mzuri, mi na admit sijui. Ndio so nisasikia, next time nitarudia. Hi sis. Poleni. Sikupenda kwangu haki. Ni vile buda yangu alikuwa anatuchagua kutupeleka shule. But mimi ningesomeshwa na babangu ningekuwa the best best. The best daughter in that family. Ni vile buda yangu hakunisomesha, akanitenga, akaniweka kando. Ndio kwa maana, lakini I wish ningeenda shule. Mimi sasa ningekuwa na kazi kubwa sana. Hey, because niko na hii akili pia ya kudaka kizungu. Ukiniambia kizungu moja haitawahi niwacha kwa kichwa. Hey. Na unaona venye mimi sijaenda shule hivi. It's come from talking English. Huwezi amini ni mimi. Hiyo kidogo kidogo hii yenye nagusagusa hapa TikTok imenitoa pia mbali.
Ulimaliza form 4. Babako amewahi zaa watoto 25 na peleke wote shule. Tulikuwa 25 kids. Tungesoma aje? 25 kids. Si ni wangapi wamekufa? I think tumebaki like 20 ama 22. 25 kids, hata wewe babako angewasomesha wote. Tuko watoto 25, wamekufa wachache, tumebaki kama 20 hivi I think. Yeah. Anakuharibu kitu because Cindy akishakula nani askofu ndiye atapigwa vizuri, hata siende vita kama ameshiba.
We saizi alikuwa njaa vile alikula juzi usiku before aende hiyo matanga. Ngoja na tutaenda place flat, hata ukisukumwa kuna kuroll. Mnapeleka Cindy kwa mlima na ako njaa. Ha? Hapana, hapana. Hii kitu tunarudia place iko flat.
Thank you, my love. Thank you so much.
Hii kitu tunarudia place iko flat na kuna carpet, hakuna mawe.
Thank you so much. Thank you.
Ha? Iende draw.
Uka unachualo hii kitu.
Lakini ilikuwa funny, we? It was so funny by the way.
Auka najua ulicheka na simu mali ulikuwa umekaa.
Kwanza vile ilianza weka mawe, weka hiyo kitu ilinimaliza.
Ulikuwa una watch. Hadi Ati alikuwa anasema aje Auka?
Weka mawe. It was so funny. Like sikuwa na believe inaweza fika hiyo place. Niliona tu.
Kwanza wacha hiyo kuweka mawe. Mimi time yenye alirushwa kama takataka, hiyo ndio nilicheka. Ile time yenye alinyoroshwa. Ati weka mawe.
Unajua ya ngoja ne body, hata mtu akiwa na mwili kubwa unaweza pata is very, ni light juu weight ya nini ni bones. Unapata uko na mwili kubwa lakini your bones are very light, like ni nyepesi. I don't know how you guys call it.
Sasa ya Cindy ni bones.
Bones kama haziko na hiyo mass ama weight or whatever you guys call it. Unaweza kuwa mkubwa hata kama kabuda na unaweza pata mtu akimsukuma anaenda kama nini, you know?
So ako na mnono lakini hana nguvu.
Yeah, unaweza kuwa umenona but your bones are very feathery, like are very light.
We ni rafiki yako alipigwa sana. Sikuoni hapa kwa request. Alipigwa sana. Anaenda Mombasa. Ameenda Mombasa na si
Wacha tukitoka vacation tunarudia hii vita. Hii vita lazima turudie.
Unataka kurudia?
Ai, lazima.
Ukweli.
Hii lazima turudie.
Na nani mimi?
Kwanza wewe lazima Cindy akupige. Wewe lazima tutengeneze mmoja safi. Mlimane. Ile design ulikuwa unacheka. Tunataka ucheke sasa.
Na venye mimi niko na madui wengi, watu wata celebrate. Uka watu watanicelebrate bwana. Wakiona ni mimi ndio naenda kupigwa. Lakini hata mimi mnaweza ona tu mimi ni mpole. Comment section mimi narukianga watu uso. Msinione hivyo, hata mimi nimesikia akisema eti ananingoja mimi anipige. Mimi Nyakwar Janeko. Nyakisumo siri. Hapana jaribu. Hapana jaribu. Utatandikwa, si utakuja kunisaidia. Poa sana maamuko abe, uongo hajasema, alisema. We ulikuwa kwa hiyo live ama sasa ulikuwa unauza nduma pale nini kando ya barabara? Si all the time unakuanga TikTok kusikiza everything.
Saizi
Pengine aliongea kama wewe uko kwa hiyo live. Kwani how many phones do you have? Yenye kila mtu akiwa chai, uko huku uko huku, you can say the truth.
Sasa hii kuna wenye wako hapa lakini wewe uko hapa unaniangalia, lakini kuna wenye wako hapa wanafanya kitu. So wewe ukiandika mahali hivi na hivi utaona yeye jua juu yeye kenye ilifanyika. TikTok tunabadilishana. Sasa hii kuna mtu anapika hata yuko TikTok. Ataingia maybe huko saa 4 ya usiku. Jiulize mbona anaenda Mombasa kwa mal. Hata nilimuuliza hiyo swali hapa kwa live siku nyingine kama anarudi kwa mal.
Yaani
Hi Sam.
Cindy na Jennifer wanapigana na serikali imenyamaza tu.
Niaje?
Kasonga Omera, Ruto must go. Ruto amenyamaza tu, ni kama kitu haijafanyika. Hiyo kitu inaniuma sana.
Hai si watu wa YouTube si wamecheka. Wakina hivi Mungai, watu wa YouTubers wamecheka kia Mungu. Wameona tu yani maceleb makubwa makubwa anashindwa TikTok kuna nini?
Yaani ilifika hadi huko.
Auka.
Aha.
Iko hadi kwa Nairobi Gossip. Hadi ilikuwa kwa TV. Uzuri wametrend sana. Wametrend naye. Uzuri naye wametrend. Hata waenda upigane tuone kama unaweza trend. Imagine ni ngumu kutrend. Hiyo kutrend wanatrendishanga tu wenye wanajulikana. We hata ukipigana hata kuna mtu atakutrendisha. Unapigwa una we ni wa ule ule. Lakini hao wakipigwa wana trend Kenya yote. Eh? So usichukue hii advantage uende upigane. Ukifikiria wewe utatrend. Hata hakuna mtu mwenye atakutambua. Sawa. Sasa hii kutrend pia iko na wenyewe. Wenye wakipigana tu saa hii wana trend. Lakini askofu wao watu wametrend. Hao watu wametrend sana. Sana.
Umesema watu wengi wamekuja TikTok juu ya hiyo story.
Watu walikuwa watu ni kama hii wiki yote watu wametoka sijui ni Facebook ama wapi. Watu ni wengi TikTok sana huko. Umenotice?
Yeah.
Talk another story not huh? Talk. Faith, hebu nikuone venye umepaka lipstick ya 10 bob. 1000 followers. Unaitwa nani Faith? Talk another story not for yesterday. Kisungu yako inamenichanganya. Naweza kukuchamba na pengine sijui umemaanisha nini. Umeenda shule kweli? Ama wewe ni kama tu mimi? Faith Peters amesema anakungoja. Ametumwa na watu wa kwao ndio niamuka asubuhi nipate kuma kwa kichwa. Mimi nipigane na Mkamba. Niamke tu asubuhi nijikute napigana na Mkamba. Kwani ametumwa kuniua? Ametumwa kuniua. Mimi niko na watoto wadogo. Nana waambia mimi napigananga. Ni mnajuanga hizi mwili kuna venye zimefanywa na watu wa nyumbani. Hebu mimi msinilete, mimi sipiganangi. Niache Bravin zaidi ako 6 years. Nani atanilelea watoto wangu?
Lazima upigwe.
Simungoje kwanza hata Pondia join hata kama.
Nyakagoi, nyakarodhi.
Mnataka kuniua na niko na watoto hata wajaenda hata class 3. Hata nikiona mama anakuja kunipiga naweza toka mbio sana. I can't fight. Comment section. I can't fight. Mbona nikutane? Au kana kutaka. Nani amekwambia ko single? Irene, I love you. Nani akwambia ukana mtu? Ushaimwona na scandal za wamama TikTok? Situmie akili, mbona jai kuona kama kuna mali amewekwa? Kumaanisha kuna family. Jamani. Mimi siwezi kupigana di hizi mwili. Wale nao walifanya vizuri kupigana juu mmoja amekuwa akidharau mwingine for so long. Lakini mimi no. Mimi siwezi kupigana.
Nunua pistol Nyakwar. Unataka niende nikule githeri Kamiti? Nikule githeri Kamiti. Unataka nikule githeri ama? Golden mambo, kwani uko na au kako dunia gani? Ako US. Wewe umekwama Kenya. Yeye ako US. He's doing well in America. Wakati yeye alikuwa anasoma, wewe ulikuwa unavuta bangi. Sasa ona mahali bangi yako imekufikisha, ndio hiyo yako America. Umeona? Ndio hiyo yako America. Au ukaenda shule wewe ulikuwa unapiga watoto wa watu. Umebaki Kenya, ndio hiyo yeye ako America. Lakini auga. Kwani huko US kunanga hata karatasi kando ya barabara?
Yo. Ikifanya nini? Unaona vile streets ni unaona vile streets ni safi.
Wana mob. Hiyo kama ni huyo uka. Au
Unaona vile streets nimekuwa safi.
Hebu tuone.
Ndio hiyo.
Auka, hebu ni kuintroduce na nini na hon.
Mheshimiwa, ambia mheshimiwa atume kitu.
Mambo Nyakwar, mambo Auka. Hi everyone, hi comment section. Mkoaje?
Mwezi unipatie ka kitu.
Poa.
We, nikome. Mkoaje lakini?
Unitumie thao.
Yokale 07.
Kidogo.
Yokale 07.
Nitumie ni thao.
Isaia ametoka kwa chama ya wamama kuomba kura. Kawera ni MCA mwenye anagawa maji ya kunywa huko kwao. Au kaditumie pini location. Kawera ni mute, umetoka kugawa maji.
Nyakwar, niambie.
Umetoka kugawa maji.
Zi.
Unachambwa na Diana Rose. Uzuri Diana Rose anachambanga mtu na kizungu. Na akikuchamba anakuchamba kiongea polepole. Unanya kwa. Sasa hata uwafan. Diana anachambanga mtu aje. Haikai mbaya. Anachamba pole pole. So sasa hiyo ndio kitu mnagopa. Tunapenda ile kuchamba ya kushout. Kama ya Nyakwar na kina Cindy, hiyo ndio kuchamba. Diana amekuja kwa vita ya TikTok yenye sio yake. Sasa lazima atatuchamba na kisungu na anaongea ni kama ako kwa church. Nyakwar. Amesahau alisahau kutumia dawa za akili, akakuja TikTok na ngodha tupu. Akarealize hajavaa nini, hajakunywa dawa za bipolar, ndio akaenda kuvaa nguo. Alivaa suruali ya white, tumbo yenyewe imefunika kinembe hata ionekani. Sasa Diana ndio mnaniambia huyu mama mwenye ana dancingi na ngodha tupu ngodha. Siku yenye hajameza Brufen. Si achambane na Recho ndio walikosana na yeye, sio mimi. Mimi anatamaningi ni mkanyage. Mtu mwenye amewahi tembea uchi TikTok, it's not even my class. Umewahi tembea uchi mbele ya wamama, unatuambia nini? Usinilete mimi mwanamke mwenye hujameza Brufen.
Ananitafuta, endeni muone venye ananichapa pole, ananichamba pole pole. Eoyeng, yoyangang, ungu, angang, dazunga, nyakwar Janeko, nyakwar Janeko. Ni ule mjenga wa Kayole, nyakwar Janeko, nyakwar Janeko. Sasa hiyo ni kuchamba mtu. Nyakwar Janeko, nyakwar Janeko, nyakwar Janeko, nyakwar Janeko. Chamba mtu hivi. Ndio comment ina enjoy. Lakini wewe unachamba mtu. Ukimwona unafikiria kilo yake ni mbaya. Ukimwona vizuri hakuvaa nguo mzuri. Na ile matanga watu wakuvaa mzuri. Na ile matanga watu wako kwa, they were not so well organized. If you see very well, they were not so organized. So there is so, oh, hiyo Diana ni kama mimi ananifurahishanga. Ni uongo. Anasema wewe ni shosho na wewe hata ukiniona mimi ni rika yako. Wanjiri. Ndio kwa maana una simu, unaenda kwa studio umekalia kiti. Umepiga picha kwa studio at your age. Tena umekaa kwa studio. Unatoka kwa nyumba yako unaenda kwa kiti kupiga picha kwa studio na nguo ya red. Na mali imewekwa karatasi ya black. Amekutuma ukuje niambie. Na ukiniona unaona mimi nakaa age yako. I'm not your age. Sawa. So kama amesema, so what? Kwani kuzeeka ni mbaya? Comment section. Comment, nani? Hebu imagine nimezeeka. Let me see, show you the fruit of my womb. Come baby. Let me show you my fruit of my womb. Kwanza hujaiona. Kuja usalimie watu. This is the fruit of my womb. Wacha nijiweke big screen. Ukae ukijua nimezeeka kama nime appreciate na yes, nimezeeka na mimi niko na fruit of my womb. Sasa hata nikizeeka shida iko wapi? Si I thank God because mi mali nimefika sana, naweza taka nini? Si God ananipea tu gift of life. Be happy with my family, pray to God to give my children not to be sick. Nini naweza dai sahi? Sasa wewe unashinda ukitapia watu wamezeeka wamezeeka, na hata paka huwezi afford hata kununua hii fresh milk kupatie paka. Unabishana na kina Nyakwar kwa kila platform. Umezeeka. Nyakwar amezeeka, lakini anaweza lipa rent ya nyumba yake. Unang'ang'ana na mimi. Kwani am I born to be small? Nilizaliwa nikuwe mtoto. We are growing and we are happy to become a Josas. Imagine wewe hata miaka yangu hautafika. God is going to take you before my age. And you are not even Kawira guok. Alexander, peleka hiyo kitu yako yenye hujakata huko. Ndio kwa maana umepiga picha kwa gari ya wenyewe. Ndio kwa maana unakujanga na kwa bibi yako kama meno yako inanuka githeri ya juzi na underwear ya green yenye umebeba tumafia sukuma. Peleka ujinga huko, ndio ukicheka unakaa ni kama unastua watoto. Na meno yenye imeng'oka nje. Peleka kudisprotect guest yangu huko. Jiulize mbona ubadilishangi underwear? Katikati ya underwear ni yellow. Juu ya kuingia kwa live ya wamama na kuongea ujinga. Wakati wanaume wenzako wa Kamera kama kina Uka, ulikuwa unapanua meno kwa class ukipatia watoto wa village mimba. Wewe mwenyewe you cannot even maintain yourself and you are unatusi watu maumbwa. Kijana mjinga kama watu wa kwao. Mnapendanga tu kutusi watu with no reason. Haya, turudi hapo kwa analyze wazee wenye wamezeeka. Age is just a number. Na sijui mnajuanga kabisa kabisa exactly age ya watu ama mnaonanga watu kwa TikTok, you people judge. How do you know somebody amezeeka na hujui miaka yake? Because I think mi familia yangu ndio supposed to know my age. Mama ama my mom.
And where's the problem me being a shosho?
Oh, I'm just because Said the happy birthday.
Where's the problem? Kama mimi Nyakwar Janeko naweza kuzeeka. Na ndio nakaa kama ngozi yangu inakaa kama ya mtoto mdogo hivi. Si basi ni favor of God. Mnaonanga mkitutajianga kuzeeka kuzeeka kuzeeka. Inatuuma. Imagine mnatuita hivyo na wewe unaishi kwenyu.
Things right now.
Umebaki ukigawa kinembe kama omena.
Right now.
Ume nini kwanza hata in life? Hakuna. What have you achieved in life? Nothing. Ana hata hiyo kuzeeka wewe hutatufikia. Kitambo shike mimba ule mtoto. Matiti kae juala. You know how to type. Mtu ni mzee. Kumaanisha wewe pia ulitoka kwa kuvalishwa pampa, ukaenda class 2, ukaenda class 3, na sasa unaweza kuchukua simu ingia TikTok. Kumaanisha wewe pia ni mzee. Si utumie akili hata wewe unaenda pale penye wale wako. So why are you insulting people? You are not growing. You are there. We umekwama pale. Hi love. So wewe utafikia kina Nyakwar. Juu hii uzee mnataja sana mtu ni mzee. Comment section, wacheni niwaambie kitu tena mara ya mwisho. Don't judge people through the phone. Wenye mnatukananga ni wazee. Imagine mkitupata huko nje tena mnatuambianga, mnatuitanga mababy girls. Na wewe comment section mwenye unajiita mtoto ndio wewe Kalwanda Magere. Nyinyi wenye mnalitanga watu wazee, let us meet you guys in the ground. Hadi tunashtukanga. Uko serious? Nini mimi naweza kutaka kwa hii app? Okay, kwa hii dunia hata nikizeeka inaweza niuma. Mungu amenipatia maisha, napumua. Mungu akanipea na destiny helpers, wakanisaidia. God akachange jina yangu. From Nyakwar wa kuosha ploti to Nyakwar mwenye anaweza pea mtu kazi afanye. So hata nikizeeka, nini ninaweza taka tena duniani? Kama mimi na hii ujinga yangu, kuna mwanaume aliniweka chini na kanipea mimba na kanizalisha watoto. Comment section. Wacheni wazee watulie bana. Those women have respect to themselves. We have respect so much. Mnatuonanga hata kama wanaume wanatulalia ovyo ovyo. Mushaiona sisi hata wanaume wakitu lala na sisi ovyo ovyo? Mumewaiona? Ushaiona sisi tukilala na wanaume ovyo ovyo? Tumejiheshimu sana, na ndio kwa maana wakina Nyakwar wanachukua wanaume airport. Wewe umebaki hapo na hiyo matako yako ndogo kama eulogy ya mwizi. Hata kuna mwanaume anakuandikia "Please call me, thank you." Nani anataka kudate dem ajitumi? Nani? Nani anataka kudate dem ajitumi?
Wajaneko.
Ah, wewe pia wacha kunisumbua mwanaume mweupe pepepe.
Wewe Wajaneko, nini shida?
Hata nikikwambia utanisaidia kivipi?
We ukinitusi wewe Nyakwaru wewe. Ni nini shida mama? Kwani unakuwa na shida gani?
Kwa nini?
Na hii urembo wote unapiga piga kelele kwa streets, kwani uko na shida gani?
Ala,
Uko wapi?
Si kwangu.
Nikupin location unatokea?
Hey, unataka Mwakia niuue?
Kumanina usitaje jina tena hapa, cheki Nyakwaro, tuheshimiane sawa?
Ulikuwa unatamba Mwakio.
Mimi ni mama lakini unakuwa na akili wewe.
Unataka niuue? Unataka Mwakia niuue?
Ah, cheki na unachoma.
Mwakia sasa Mwakia sasa rafiki yangu.
Ah, cheki. Ah, Nyakwar, unachoma brand yangu na wacha hizo nao. Sasa unanitajaje hizo mambo nawe? Tumetoka mbali afu unaanza kunitajia ujinga.
Lakini nawe mbona unataka kuni involve na wewe ni bwana ya Mwakio?
Wewe mbona unanitakaga? Si unaniambiaga nikuzalishe?
Mimi Nyakwar.
Nyakwar lakini tulia.
Johnson, unaona Mwakia?
Ah, Nyakwar acha nao.
Mwakia ni
Cheki, ah. Nyakwar nao unanichomea brand yangu na wacha hizo wewe.
Acha kutaja hizo vitu, past ni past nawe. Sasa mtu wangu akipita hapa sio unataja taja hiyo jina, sasa tunaona ni kama tuna nanio nawe. Tunajua venye nakujengaga.
Ule mama wako mwenye anakanga kama ako na bipolar kwa kichwa.
By the way, Nyakwari umeanza cheki.
Lakini watu wanapenda kuwekwa wekwa.
Nyakwari umeanza kuwa na madhara. Wacha nikwambie, ni mdomo wako inavutika kama shipoto.
Jason nani mbona? Johnson, kuja na kamera.
Kaka, unaweza mkula Nyakwari.
Johnson, hebu fungua kamera.
Soshi anasema anaweza kukula vibaya sana. Soshi, unamjua Soshi wa Mwiti?
Hebu nimuone.
La, Soshi wa Mwiti tena kaka, na unachoma brand.
Nyakwari, mimi niko na nyumba kali, acha ni
Hebu nione. Ni mali. Yeah, Johnson si anakuanga mali. Sasa nipeleka mali akaninunulia nyama choma na pombe. Huyu ni mweupe kama mzungu, lakini ni wa wenyewe. Huyo bibi yake bipolar ndiye alikuwa anatesa Mwakio na matusi za zenye ziko. Huyo bibi yake si amewahi kutesa Mwakio na matusi. Umeangusha yeye. Comment section. Huyo Zadok anataka nini? Huyo alikuwa nini? Mwakio alijua. Mwakio ana datingi wanaume handsome. Msimuone hivyo. Mwakio anapatanga vijana wa handsome wadogo wadogo. Zadok ni aje? Zadok. Unajua umevaa vest na ikosi unatoka Luoland. Aikosi unatoka Luoland. Babe, Kawera wewe usijui umemute hutaki kuongea. Acha niongee na De La Rosa kidogo ndio nitafute Cheryl Gabriela. Ni aje umenimiss? Uko fiti?
Nitakucall tu sijali.
Mtoto wetu analia nini leo?
No, Ali anacheza.
Wanacheza?
Alikuwa na watch, yeah.
Najua tutaongea kwa simu.
Yeah.
Before tulale.
Unacheza? Unataka kucheza?
Wanacheza?
Nasema unacheza?
Naenda kucheza na Cheryl kidogo mtoto wetu.
Oh, okay, sawa. Acha nikucall sasa hivi.
Sawa. Poa mama. Hi Nerika. Nerika ni aje? Jehova Shalom, Jehova Jire, Mungu naye jibu maombi ya kila mtu. Mungu Baba, hii hapa inakuanga mambo mingi Jehova, kama kuna mtu kwa comment section nimekamata na matusi nikapepeta kama mena, Baba weza akanisamee. Hey. Go. Go and sleep. Tomorrow you are going to school. Siala. Kesho ni on Thursday. Shali, unaendanga college saa ngapi? Shule yako ni saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Okay. Ulifunzwa how many hours? Ulitoka huko saa ngapi? Na ukaenda saa ngapi? Na? Ni nini hiyo ulishika huko shule?
Nyakwar wewe ni mbaya, unataka nikuwe mzuri kwani mimi ni wenyu? Nataka nikuwe mzuri kwa nini kwako? Mimi sikupei oxygen. Wewe unipatii oxygen. Ni God ndiye ametupea oxygen. Mbona nikuwe mzuri? Why do you want me to be a nice person? Ukiona mimi ni mbaya, why are you watching this mad woman? Why are you watching me? Nyakwar wewe ni mbaya. So umeniwekea lawama ya ubaya. Nani amekwambia hiyo ploti unaishi kila neighbor anakupenda? Vile unanichukia hivi, kuna pia watu wakikuona wanakufanyia hivi. Ukipita wanakufanyia hivi. Na uko hapa pia wewe unitaki. Pia wewe utakiwi. Tuko WhatsApp group. Vile unachukia ule ndio pia wewe watu wanakuchukia. Ala. Sasa dunia ni TikTok tit for tat. Nakutaka ndio niende niteseke kwa ndoa. Unanitaka ndio niende niteseke kwa ndoa. Ala. Unanitaka ndio niende niteseke. Ndio nianze kuintroduce watoto wangu, meet your father. Father mwenye nikimzalia watoto hawa wangu nimekuja nao ataona kama matakataka. Father mwenye anakudanganya I love you with all your kids. Nikishamletea watoto kwa nyumba, watoto wangu wanamnukia tu kitunguu. Afadhali tujilelee tu watoto wetu peke yetu. It's come from unataka kuchukua somebody else, mtu mwenye hadi atakuja kulala na mtoto wako kwa nyumba, analala na wewe, ukitoka analala na mtoto wako. Venye sahi wanaume wamekaa mashetani. Nichukue huyu mtoto wangu wa pondi, ni introduce na another father. Ati meet your father. Wacheni mimi nijibake bana. Wacheni nijibake bake. Kama itafika mali ya kutesa watoto wangu, wacheni mimi nijibake bake. Women is going through a lot. Unatoka unaenda kwa ndoa na watoto, unafika kwa hizo mandoa na watoto, watoto huu mtu wataki. Anataka tu wake wenye umemzalia. Na ndio unaonanga wako wenye ulikuja nao ni mapilot. Nao watoto wenye wewe wake wenye umekuja nao alikuwa anabagua. Ndio wamekuwa mayokozuna ya kupiga watu. Hi Mr. Rain. Hey Mr. Rain. So you are coming to give me the roses the way I'm your friend. Mr. Rain. Mr. Rainy. Rainy. I used to watch you all the time. So now you are coming to drop the roses. And God give you oxygen for free. Give you money for free. You cannot even come and gift me well. And you go. Ren, God is watching you. Hey, level 35 dropping Nyakwar roses. Okay. Hey, sasa comment section unaweza fikiria umeenda kwa mtu anakudanganya eti nakupenda na wao watoto wako wote. Ukishamzalia mtoto wale wako ni takataka. Anakuwa sasa anapenda hawa wake wako hataki. Kunyonga inbox. Hizo vitu zenye zimejaa ngodha. Hadi we mwenyewe inakushinda kujibaka nayo. Ndio unauza at a throwaway price. Men don't want nowadays. No, men don't want. Umenyonga kinembe, chukua kamba sasa, mali imefika. Kaza nao kilit. Finya kilit. Alafu ukate na kisu utengeneze nao kachumbari. Ukule na ugali ya brown. Because mumeharibu biashara ya watu. Kila mwanaume wanatuona tu kama magasia. Hizi vitu wanaziona life life. Akiwa huko majuu we ukataa kugonga, malaya sandika hapa kunyonga inbox. Mtoto anataka kuinua mguu kama hyena. Taka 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 Na venye mnakuanga una watery mingi. Learn how to love your body, you woman. Look for 2,000, 3,000 to look for something to do in life. The problem is we have a lot of show off so that we can't work hard. Tuko na show off mingi sana kwa maisha yetu, ndio kwa maana tumebaki tukiuza body. Hebu niambie, umeuza mwili yako for the next 10 years utakuwa aje? Wacha hata loan kuuza mwili. Umeenda tu na date na mwanaume amevuta bangi, amekupatia 500. Venye mwanaume anatumianga mwanamke ruthlessly.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.